Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Hiari ni yako. Hiari ni yako. Unachagua mwakani kuendelea kupanda kimbinyiko na Saibaba au unachagua kupanda ndege kubwa. Hiari ni yako. Hiari ni yako. Guys, nimalizie kwa kuwashukuru, na nimeona kwenye page ya wapinzani wetu wameandika kidogo kitu ambacho that's not football. Defamation za level ile kwetu sisi ni alafu baadaye wanahitaji ile klabu yao kule, taarifa kutoka kwenye ile klabu. Ni vitu kidogo kusema kweli vinakera kera hivi, lakini sisi ni wakubwa sana na tunazijua siasa za mpira wa Afrika na siasa za Tanzania. Tuna experience ya kutosha sana. Kwa hiyo hatuwezi kujibu vitu ambavyo kiukweli tungeweza kujibu ni defamation. Lakini sisi tunataka kuzungumzia 90 minutes. Hatutaki kujikita kwenye mambo ambayo hayatusaidii. Focus yetu ni 90 minutes. Focus yetu sio vitu vya hovyo hovyo vya kusadikika. Si tumemnunua mchezaji, Simba haiwezi kufanya kazi hizo. Tutawafunga inshallah, na tunaomba twendeni tukaisupport Simba, twendeni tukaimbe Wida wo inda. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata matokeo. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania na wabariki wa Afrika wote. Asanteni. Kama kuna maswali karibuni. Yes.
Naam, kwa jina naitwa Ali Thabit na ripotia RFM. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Umeweza kuzungumzia namna gani Simba mlivyoomba CAF kwa maana kwamba waweze kuwaruhusu mkapata 100% ya washabiki, na pengine tutarajie majibu yatakuja lini, kwa sababu mnaweza mkauza tiketi zikawa nyingi afu majibu yakaja tofauti. Je, kwa kuaminisha Watanzania na wasio wa Tanzania ambao wanapenda mpira wa Tanzania, je, majibu yataje lini ili wawe na uhakika ununuaji wa tiketi? Lakini swali jingine, tumeona Simba imeenda, endapo Mungu akajalia, naamini anaweza akajalia, ikavuka group stage, wakina Boko Chama wakiweka historia mpya kwa mara ya pili kuivusha Simba. Je, historia hii endapo ikimkuta Mkude akiwa ndani ya kikosi itakuwaje? Tunataka tufahamu hali yake ikoje katika swala zima la naye kupata kujivunia akikaa mbele naye aseme ama hakika na mimi nimeivusha Simba group stage. Asante.
Nijibu hili au mtakuwa moja moja?
Jibu moja moja kwanza.
Nijibu moja moja. Haya. Kwanza swala la kuhusu kwamba majibu ya CAF yatakuja lini, je, yakija kama watu washakata tiketi ya 100% itakuwaje? Tutajiwekea deadline. Tutajiwekea deadline. Na mauzo ya tiketi hayatapanda kwa hivi sasa mpaka pale majibu. Yani sisi unajua uzuri wa siku hizi mambo haya yanakwenda katika digital. Uuzi tu tiketi, unakuja na kitabu chako tiketi milioni 3, a. Kwa hiyo tutajua mpaka sasa hivi tushauza labda 40,000 au 25,000. CAF bado hawajatujibu. Basi labda kama kile kiwango tutakuwa tumefika tutajilimit, hapa ndio mwisho. Ushaelewa brother? Kwa jibu lako liko hivyo. Hatutauza ziada mpaka pale uthibitisho wa CAF utakapokuja. Nadhani nimeeleweka. Nadhani umenielewa. Mkude ni pati ya Simba. Mkude jambo lake liko katika kamati ya nidhamu. Lakini hujaambiwa Mkude sio mchezaji wa Simba. Ni pati ya mafanikio yote ya Simba. Yaani chochote kitakachotokea mpaka sasa hivi, Mkude ni sehemu ya Simba. Mkude hajafukuzwa Simba. Jonas hajaambiwa wewe umeondolewa Simba. Ni taratibu ambazo zimewekwa za ndani ya club na jambo lake liko katika kamati ya nidhamu, na yeye ameliridhia Katika kamati hiyo. Taratibu zitakapokuwa, watakapotuambia kamati ya nidhamu, maamuzi yatafanyika na bila shaka yoyote atarejea. Kwa hiyo ni part ya Simba, na huyu ndiye senior player kwa hivi sasa kuliko mchezaji yoyote. Mwaka huu msimu unaokuja anatimiza miaka misimu 10 Simba mfululizo bila kuhama. Na unapokuwa mchezaji, mfanyakazi, mfanyabiashara, kila mtu katika taasisi yake anapata changamoto zake. Kama unaona kazi yako, biashara yako, shughuli zako zinakwenda tu bila challenges zozote, wewe basi utakuwa wewe ndo na matatizo. Kwa hiyo challenges alizoziface Mkude ndio maumbile yetu sisi wanadamu. Yaani baada anakutana na hizo challenges. Kama wewe kazi yako inakwenda tu mtiririko hivi upate changamoto, hapana. Yeye ni kijana binadamu, inawezekana labda katika moja au jingine limetokea kutokea na uongozi umeona hili, tusubiri uongozi na kamati yake ya nidhamu. Shekhe, Sheikh, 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 Sheikh. Kwa hiyo swala la Mkude libaki kwa yeye ni sehemu ya Simba, na kitakachotokea kwa maana ya mafanikio na maendeleo na kufuzu kwa kina Boko, na yeye lazima awemo. Another question.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.